Pamoja na kushinda sikufurahi kwa ajili tulikuwa tuna uwezo wa kushinda magoli mengi. Goli moja ni hatari kwamba linaweza likarudi muda wote, lakini ukisha kuwa na akiba ya goli mbili tatu, basi unakuwa una relax. Kwa hiyo na utamu wake umekuja zaidi kwa ajili mwenzetu aliteleza siku moja kabla, kwa hiyo ndio wakafurahi zaidi. Kwa hiyo nawapongeza Simba, lakini nawaombea na Yanga kwamba bado wasikate tamaa. Wanaweza wakajitahidi. Nilisema juzi kwamba yale mawazo ya kufungwa mechi tatu mfululizo waziache, wachimbe shimo, wazifukie, watoke upya, ili na wao wakiwa wanafanya vizuri, basi ni faraja kwa wote. Ingawa mimi ni mpinzani, lakini nataka Watanzania wote wafurahi. Nasema hivyo kwa ajili nataka niwaeleze na wapinzani wa kisiasa vile vile wanaelewa kwamba mimi huwa naenda kwenye klabu ya Yanga kwenda kunywa kahawa, kuzungumza nao, lakini timu yangu pinzani. Kwa hiyo na wao wasio wanalalamika tu, kila jambo wanalalamika, na wao wanatakiwa waunge mkono serikali kwamba hapa amefanya vizuri. Sio kila kitu serikali kinachofanya ni ovyo. Kwa hiyo nawaomba, hii ni Tanzania yetu, lazima tuishi pamoja, tutazikana wenyewe kwa wenyewe, lakini tusifanye uhasama wa kuanza kukataa kwenda hata kuzika mwenzetu kwa ajili yuko kwenye siasa tofauti. Siasa inakuwa kama mechi, dakika 90, sisi ni marafiki. Na siasa uchaguzi kisha basi tunakubali matokeo, tunakaa pamoja, tunazungumza. Asanteni sana kwa haya. Kama kuna swala lolote naomba mniulize ili naweza nikajibu. Naona kwa ajili kesho ni siku ya mapumziko. Niliongea na wenzangu wakasema wataanza saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo na kama wamezidi wasikate tamaa. Huwezi ukakata tamaa kwenye jambo nzuri. Watawaeleza kwamba tunaweza tukaendeleza hii zoezi hata Jumamosi ijayo, ili make mmemsikia dokta anasema kwamba mahitaji ni ya kila siku. Kwa hiyo naomba wasikate tamaa, waendelee.
Sawa, ushindi huo tumeumaliza. Ushindi wa Tanzania jana, FIFA rankings zimetoka, Tanzania iko nafasi ya 106 ikipanda viwango 6 kutoka 112 na tumequalify kushiriki michuano mbalimbali. Kwa upande wako umekuwa ni mdau wa michezo, pengine mafanikio hayo unayazungumziaje?
Mafanikio kila siku mafanikio mazuri ni furaha kwa kila mtu. Na timu ya taifa ni timu ya Watanzania wote, ni timu ya wana Simba, timu ya wana Yanga. Kwa hiyo nitafurahi nikiona kwamba kiwango kimeshuka chini ya 75, ndio tutaweza kufurahi zaidi. Na naamini kwamba tukiendeleza basi tuweze tukashuka. Nasema hivyo kwa ajili baada ya miaka miwili tutakuwa na AFCON hapa nyumbani. Sitafurahi na Watanzania hawatafurahi kuona kwamba sisi ni wenyeji alafu tunatolewa kwenye raundi za kwanza. Tunataka ingalau tuingie bora 8, bora 16, bora 8. Hata kama tukifika bora 8 basi bado tutakuwa tumeweka heshima. Kwa hiyo jitihada TFF wafanye. Naamini kabisa kuna wachezaji wengi sana bado chupukizi wako mashuleni. Kila mkoa waangalie namna kwenda kuvuna vile vipaji. Kwa hiyo baada ya miaka miwili tuwe na wachezaji ambayo wataweza kuipeperusha bendera vizuri. Lakini nilisema juzi kwamba nyuki anapokuwa na njaa sumu yake inakuwa kali. Sasa labda ile ukali wa ile sumu bado inaendeleza. Sasa kama mnashindwa kutoa ile sumu, hapo wako madokta watabadilisha damu mara moja.